Ebana, leo tuko na Wolper Stylish, mmoja kati ya mwanamke ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Tunamzungumzia msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri kwenye upande wa Bongo Flava na chipukizi mwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Ebana, Wolper ameandika message nyingi sana kwa Rich Mitindo, ameweza kumwandikia message nyingi sana baba P wake, na haya yote ni baada ya yeye kuweza kutufichia ujauzito. At the end of the day tukaja tukajua kabisa kwamba kitu kimetiki, tayari amejifungua na ndio akaamua kushare sasa picha zake kipindi akiwa na ujauzito. Kwa hiyo tumepata picha za kipindi cha ujauzito. Jacqueline Wolper tunasema kabisa kwamba amekuwa zaidi ya msiri. Rich Mitindo ameandika historia nchini kuwa kidume wa kwanza kumbebesha mimba na kumzalisha Wolper, kitu ambacho Harmonize, Diamond Platnumz, Ali Kiba na wanaume wengine matajiri walishindwa kabisa kufanya hivyo. Tunasema hongera sana kwa Wolper na Rich kwa kupata mtoto. Hajatutajia full name la P, lakini ndio hivyo tunajua kama Mama P na Baba P. Ebana, congratulations kwake. Lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja ameanza kuuliza kweli ni mashallah Jackie amepata mtoto. Lakini kingine tunachojiuliza, vipi, kwa nini Harmonize hakuweza kufanikiwa kumbebesha binti huyu mtoto, unaona eh? Na mengine mengi kuweza kumzalisha. Watu sasa wanarudia ile story ya nyuma kwamba Harmonize yamkini kawa ni kweli analo tatizo la kiafya kwenye masuala ya kumbebesha mwanamke ujauzito. Je, ni kweli? Unaweza kufunguka kupitia page zetu za kijamii mitandao kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ukatujibia tu swali letu kama ni kweli kwamba Harmonize kuna kitu hakijakaa sawa, maana tumeona amekaa na bidada yule wa kizungu Muitaliano Sara Michelotti, lakini hakufanikiwa kuweza kumbebesha ujauzito. Watu wakawa wanadai labda Sara ndiye ana matatizo, Harmonize hana matatizo. Lakini tumemwona yule mtoto Zuu ambaye tunajua ni mtoto wake, lakini watu wanazungumza sana na kudai yamkini kawa kweli ni mtoto wa kukodi kwa sababu ya mengi ambayo yanaendelea sasa hivi. Jacqueline Wolper ameweza kubahatika na sasa hivi anaye mtoto wake, na aka ni katoto kakike, kwa sababu tumeona baby shower jinsi gani ambavyo imekuwa na pinki nyingi, vigauni vingi. Kwa hiyo hapa tumejipa percent kabisa ya kwamba ni mtoto wa kike, ni P. Hajasema P ni nani, atakuwa ni Paula ama ni nani, lakini sisi tunataka tujue mengi kwa baadaye, kwa sababu atatutajia tu jina la mtoto. E bana, mimi nataka nikusogezee kwanza caption za wa Wolper pamoja na Rich Mitindo tuweze kufahamu mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyafahamu. Kwanza, congratulations ni kwa Wolper kwa kuwa msiri kiasi kwamba zile skendo zilikuwepo tu kwamba yamkini ni mjamzito, lakini at the end of the day hatukujua ukweli, tukaja tukajua ukweli na tukafahamu kabisa kwamba ni kweli ni mjamzito. Wolper ameanza kwa kuposti clip ya kwanza ya video akasema, nilideka, nilipendwa, nilifanya mtoto miezi 9, haikuwa mingi kabisa kwa mapenzi niliopewa na huyu kidume. Akaweka vimoji vya kunyanyua mikono juu akasema, asante kwa mengi nisiyoweza kuyaandika hapa, kiboko yangu Rich Mitindo, na kusikia sauti yako paparazi wa matukio mengi. Akamtagi paparazi official za imbaji akasema, alafu sasa jina lako jipya mvumbuzi wa jambo, thanks kwa video nilihifadhi. Akaja Juma Jux aka Juma Khalid akacomment akasema, hongereni sana mama na baba P. Na Wolper akaweza kumjibu akamwambia Juma Jux, thanks sana baba. Alafu pia akaja tena akaweza kuandika caption nyingine ndefu akaweza kuzungumza jambo, lakini tunasema tu kwamba Mama P bana ameweza kuandika caption ndefu sana kuelezea ni kwa jinsi gani ambavyo maisha ya mahusiano yalivyo na safari zote kote alikopitia, lakini at the end of the day tunaamini kabisa kwamba Rich Mitindo atatulindia dada yetu na hawezi kumliza hata kidogo, kwa sababu Jacqueline Wolper amependa tena kwa mara nyingine. Ndivyo ambavyo sisi bana tunasema kibongobongo, tunasema tunatunza ujumbe na ndivyo ambavyo tutautunza, ila at the end of the day tumkumbushe Rich kwamba aliandikiwaga ujumbe mrefu sana kwa namna moja ama nyingine. Sasa mimi nataka nikunukulie caption nyingine ya Jacqueline Wolper ambayo ilikuwa ndefu kuliko caption zote. Akaweza kuandika haya hapana, kunukulia kutoka kwenye akaunti yake ya Instagram ya Wolper Stylish. Maisha ya mahusiano ni kama safari yoyote ambayo unaweza kujua uko wapi kwa wakati huo, lakini huwezi kujua hatua ijayo itakuwaje, maana yote yanahitaji uwezo wa Mungu. Tulianza kuibana 2016, nikamkosea sana tukaachana, lakini hukuwahi kunichukia. Akaweka kimoji cha kukasirika, ile kuhuzunika. Tukawa marafiki wazuri sana kwa ushauri wa biashara na kadhalika.
But baada ya maumivu mengi ya mahusiano kwenye maonyesho ya Sabasaba, tukakutana tena kwenye biashara zetu wote tukiwa single 2020. Tukaishi kwa upendo, tukafanikiwa kwa upendo usioelezeka. Naomba heshima unayonipa na upendo unaonipa udumu milele na milele. Najua unajua na kuheshimu na nakupenda kiasi gani. Hilo halina ubishi wala upinzani. Basi tumeshakuwa ndugu, sio wapenzi tu. Amini kwamba nitakuheshimu milele hata iweje. Wewe ndio mwanaume ulinipa furaha ya milele kunifanya jina Jackie kubadilika na kuwa mama wa fulani. Sio jambo dogo, kwa Mungu ni dogo, ila kwangu ni kubwa. Na kupongeza sana kidume wangu wa mbegu wa halali kabisa, kaka vimoji vya kushukuru. Hapa tuna call something, kidume wangu wa mbegu wa halali kabisa. Hapa tunarudi sasa kule kwa Harmonize TZ yamkini ikawa ile story kuhusiana na Harmonize kuwa na matatizo kidogo ya uzazi ikawa ina ukweli wake ndani yake, na ndio maana Wolper ameweza kufunguka yote na kuyaandika. Maana tunajua kipindi hicho ambacho walibana na Rich alafu akaja kuachana, alikuwa yuko na mahusiano nyuma pamoja na Harmonize, na ndio baada ya hapo sasa Harmonize akawa na mzungu ambaye ni Sarah Michelotti. Lakini akaendelea kwa kusema kabisa ya kwamba niseme tu asante Mungu kwa hii zawadi, ni kubwa na inadhihirisha ukuu wako. Nina mengi ya kusema ila shukrani ndo naona neno zuri. Na kupenda wako wa moyoni mama pia. Akaweka kimoji cha makopa, kimoji cha kopa, akaweka 100%. At Rich Mitindo, at Rich Mitindo kopa 100%. Akaja Jay Maudaku akacomment, akaja Tanasha Donna Oketch akacomment, akaweka kimoji cha kopa, akaandika congratulations queen, akaweka kimoji cha queen. Lakini akaja Idris Sultan akasema chumvi umeila mpaka imekukula, na kuombea busara na mapenzi matamu kwenye familia hii mpya. Alafu usifungue page ya Insta ya mtoto unaanza kuandika I love you mom, alafu unajibu I love you baby, nitakupasua. Alafu Shilole akasema mashallah Jackie wangu, hongereni sana, Mungu awatunzie mtoto wenu. Millard Ayo akamuisha akasema wishing all the best wazazi wa P. Alafu Elizabeth Michael akashangilia akasema we say walai. Lakini tukumbuke tu kwamba Elizabeth Michael naye ni miongoni mwa watu ambao wana tetesi za kuwa pia wajawazito. Kwa hiyo tusubiri chochote ama baby shower zingine zinazokuja baada ya Wolper, basi tunasubiria ya Shilole. After Shilole tutakuwa tunasubiria Mama Dangote, after ya Mama Dangote basi tutasubiria Elizabeth Michael. Lakini Official Nandy naye akaja akasema hongera mami. Akaja pia MC Garabi akasema congratulations Jackie, new mom in town Mama P. Alafu Petit Man wa kuacha akasema jamani malizieni Mama Petit. Of course ilikuwa ni kama jokes, lakini watu wengine pia wakashuka sasa wakasema huu ujumbe tutauhifadhi kwa sababu Harmonize kuna jambo anatuficha, tunataka tujue ukweli. Kwa hiyo ikawa kama mafans pia wamekuwa kumwataki Harmonize baada ya kuona kwamba Jacqueline Wolper amekuwa na uwezo wa kubeba ujauzito, kwa sababu watu walikuwa wanazungumza sana, wakawa wanasema kabisa kwamba mbona kama hii kitu haijakaa, hatimaye mtu ambaye hakuweza kabisa kubeba ujauzito basi amebeba. Basi hapa tunajiuliza Harmonize alikuwa wapi? Kwa sababu tunaweza tukapata maneno mengi zaidi yakaibuka kulingana na yale ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bana we, wako wa moyo Mama P, na nukuu kutoka kwa Jacqueline Wolper, mtoto wa mtu ameweza kupenda tena. Rich, tunakuomba tu ututunzie katoto chetu cha Kichaga. Ndivyo ambavyo sisi tunamalizia kwa kusema Wolper Stylish ameamua kumzalia na kumpenda kabisa Rich Mitindo kwa sababu ameona vingine vyote havimtoshi, ila ameamua kumzalia Rich Mitindo. Tunasema ana bahati, tena bahati ya hali ya juu. Mimi ni tena wako nia nani nimekusogezea, lakini nataka unijibie swali. Ni kweli Harmonize anaweza kawa na tatizo lolote la kiafya la uzazi kutokana na ex wake kuweza kubeba ujauzito? Ili kudhibitisha haya yote ambayo yanaendelea, tutasubiri tuone, je, na Sarah Michelotti atakuwa na uwezo huo? Akiwa na uwezo huo, basi tutapata jibu kabisa kwamba Tayule Zoo tunazugiwa ama pia kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo sisi hatuyafahamu. Mimi ni Tatina wako, nimekuhabarisha, lakini ili uendelee kuhabarika zaidi unafanya kusubscribe na kutana notification ili usipitwe na update zote. Bye bye.